Simba wanataka waende Amani. Simba imani yao kwamba kwa Mkapa ndio sehemu yao sahihi ya kupata matokeo. Na hii inadhihirisha wazi kwamba mara nyingi Simba akicheza kwa Mkapa ndio ile wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Mimi hiyo naikubali. Sasa imani ishajengeka. Lakini sio kweli kwamba Simba akienda kucheza Amaan Stadium kwamba hawezi kupata matokeo mazuri. Atapata matokeo mazuri kwa sababu mechi ya mwisho walipata matokeo mazuri ile na Stellenbosch ambayo ilikuwa nusu finali.
Naam.
Sasa kipindi kile uwanja ule ulikuwa umeharibika.
Mhm.
Shirikisho la mpira barani Afrika liliwaambia Simba wachague uwanja wanaona bora na sahihi wanaweza kucheza nusu finali yao na Stellenbosch.
Mhm. Mm.
Simba walichagua Amaan Stadium. Na kweli mechi ilichezeka, hatukuona shida.
Ndio.
Hata mashindano ya muungano viwanja vya kule vilitumika, hatukuona matope wala maji. Kwa hiyo mpira ulienda vizuri.
Ndio.
Sasa CAF walivyoona wamepata maelekezo kwamba uwanja wa Mkapa kupitia wale wachunguzi wao waliokuja kufanya survey, walivyoona uwanja umejaa maji, uwanja haufai, kwa hiyo walipeleka taarifa moja kwa moja.
Ndio. Mhm.
Sasa kwa sababu Simba tayari walishachagua uwanja wa Amani, shirikisho la mpira barani Afrika kilichoamua ni kusema hivi, Simba wakacheze uwanja ule, kwa sababu mara ya kwanza ndio waliona first priority ya uwanja ule kuutumia kwenye nusu finali.
Mhm.
Kwa hiyo kilichofanyika pale ni kusema nendeni kwenye uwanja ule mkacheze pale.
Ndio.
Sidhani kama ni kampeni, japokuwa wengi watu wanasema labda shirikisho linafanya kampeni kuihujumu Simba.
Mhm.
Mimi siamini huko. Ni mawazo yetu na akili zetu, kwa sababu sisi tunaamini kwamba yani kuna fitina labda imefanywa mpira uende kule ili Simba washindwe kuchukua ile kombe.
Ndio.
Na ndio maana mpaka sasa hivi utasikia Simba wanasema Engineer Hersi anahusika, wanamsakama anahusika.
Wanamsakama.
Sasa anahusika kwenye nini? Engineer Hersi sio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika kwa ajili ya Simba na Yanga.
Ndio.
Engineer Hersi ni mwenyekiti wa barani Afrika wakiwemo Berkane, wakiwemo Red Arrows, wakiwemo Bata Bullets ya Malawi, wakiwemo sijui Nkana Red Devils, wakiwemo FC Leopard, wakiwemo Gor Mahia. Yeye ndio mwenyekiti wa vilabu hivyo. Kwa hiyo hata Berkane wale ni wa kwake. Kwanza itakuwa dhambi sana Engineer Hersi akaliingilia swala hili kati, alafu akawaambia hivi, yani akaonyesha interest kwenye nchi yake kwamba hivi maamuzi akatoka kupitia yeye kwamba eti mpira huu ukahamishiwe Benjamin Mkapa.
Mhm.
Sasa ataonekana amefanya upendeleo na shirikisho litamtolea macho vilabu vingine mbalimbali Afrika.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nafikiri wasimuingize Engineer Hersi kwenye hili.
Mhm.
Hili ni jambo kati ya CAF na shirikisho la mpira Tanzania. CAF wametoa maelekezo kwenye shirikisho letu, Simba amepata kopi, kwa hiyo mambo hayo yaendelee. Lakini nasikitika, nimesikia baadhi ya mashabiki wameiga wa Simba kwamba wanasema kama mechi itachezwa Amani hawatacheza. Kwa hiyo wamebeba na wao slogan ya Yanga hatuchezi.
Hawachezi.
Kumbe nimeamini, kumbe hii slogan kila mtu anaweza akaitumia.
Okay.
Wamesema nao hawachezi.
Wamevutiwa na historia.
Lakini wakisema hawachezi kwenye kuisusia shirikisho la mpira, Simba wanajitafutia madhara ambayo hawatayategemea. Wao waende tu wacheze. Mimi naamini Simba wako vizuri, wanaweza kupata matokeo. Na siku zote tukubali, mwenye timu bora achagui uwanja. Mwenye timu bora hawezi kuchagua uwanja. Kama una timu bora, labda kama una vitu vingine vya imani yako, labda unaona vinaweza kukusaidia, ndio unaanza kupilika pilika. Kwa sababu sidhani kama kocha Fadlu na wachezaji wa Simba wanaamini kwamba ushindi wao unatokana na ushirikina.
Mhm.
Sidhani. Lakini wenzangu mie mtaani wanaamini pale atachinjwa sio mbuzi, sio atachinjwa kondoo, sio kutawekwa kaburi ili ushindi upatikane. Kama ingelikuwa ushirikina unafanya hivyo, Rais Sese Seko Mobutu wa Zaire alishabeba wachawi kwenye ndege yake kuenda kwenye kombe la dunia, kufika kule walipigwa goli 12. Miaka hiyo ya nyuma, nyinyi bado wadogo. Kama uchawi kweli unafanya kazi. Hizo ni imani zetu.
Na hao wanaoaminisha kwa Mkapa hatoki mtu kwa sababu kuna mazingira fulani, ni wale wazee ambao wanajidai wazee wa kamati ya ufundi ndio wanaoshinikisha vitu hivyo. Mpira unachezwa mahali popote na mpira mchezo wa wazi. Lakini sasa hapa unaona kiasilimia kubwa kinachobezi ushirikina. Alafu kitu kingine nachotaka kuongea, Simba kucheza Amani Stadium, wana haki ya kucheza Amani Stadium kwa sababu Amani Stadium ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Wale Wazanzibari waliokuwa kule asilimia kubwa ni wana Simba. Simba wakienda kucheza kule italeta furaha, italeta taswira fulani ya kuonyesha muungano tuna uwenzi kwa asilimia kubwa. Mashitimu kutoka bara imekubali kupeleka mashindano ya kimataifa au kwenda kulichukulia kombe Zanzibar, ni kuijengea Zanzibar historia kwamba Watanzania bara wamekubali Zanzibar, wamepeleka mashindano kule kama walivyofanya kwenye nusu fainali.
Ndio.
Wale Wazanzibari wana haki ya kuipokea Simba na kuifurahia na kuishabikia pale.
Ndio.
Sasa mpira ukichezwa Zanzibar, ukichezwa Tanzania bara, yote huku ni sawa. Tuache hizo imani potofu.
Ndio.
Huwezi ukafikiria eti Zanzibar hatuwezi. Zanzibar mbona walipata matokeo? Mechi nyingi Simba wamepata matokeo pale Zanzibar. Wamewafunga Azam mechi za mwisho ukiangalia kama 3-4, Simba wamepata matokeo walizocheza pale. Sasa sitegemei kuwa na wasiwasi na hofu. Na Simba ni timu bora, ina wachezaji wazuri, ni timu bora. Kwa nini niogope kwenda kucheza Zanzibar? Wanasema kigezo nani?
Namba ya mashabiki.
Namba ya mashabiki kwenye nusu fainali. Mbona Simba walienda wengi tu kutoka Dar es Salaam, wameenda kule na wameshangilia na wamepata ushindi, wamerudi na ndelemo, wameshuka bandarini pale ndelemo. Leo shida iko wapi? Alafu kitu kingine unaposema kwamba hivi CAF walitoa tarehe 14 kuonyesha kwamba uwanja wanataka kubadilisha pale waupeleke nani, lakini naona kuna kampeni inafanyika kulazimisha kwamba tiketi zimeuzwa sana ili mradi CAF wakubaliane na wao.
Siku tatu.
Kweli ni mbinu nzuri ya kimpira kutaka uwanja uchezeshwe pale, lakini kama tiketi zimeuzwa pale na watu wana tiketi zao, maana siku hizi tiketi zinauzwa kwenye end card. Mtu anakuwa na hela yake kwenye end card, ukienda kishatumika, maana ishatumika.
Naam.
Isipotumika utatumia tena huko Zanzibar. Ni watu kuhama kuhamia kule, shida iko wapi? Sasa mimi ni waombe au ni wasii. Mimi ni Yanga African, mpenzi wa Yanga. Mashindano haya ni ya kimataifa, ni kwa ajili ya nchi na taifa zima, na sisi wote kesho macho yetu yanaangalia Morocco. Watanzania wote macho Morocco, vijijini wote macho Morocco, kuiangalia Simba inatuwakilisha vipi. Mimi ni wasii wasitoke nje ya mchezo, ili la uwanja lisiwababaishe wala lisiwapotezee muda, wasiogope, au sio kwamba labda kuwapeleka kule kuna matokeo yanatengenezwa. Tunakubali kabisa Simba inaenda kukutana na mchezo mgumu, si hao nani Berkane, si Berkane ni mchezo mgumu na mchezo mkubwa, na timu ile ni kubwa. Nilizungumza juzi kwamba hii timu ina uwezo kiuchumi, ina uwezo kimpira, kisoka, yani wametuzidi. Kwa maana hiyo mimi ni wasii waongeze nguvu, waongeze jitihada, wasitoke kwenye mchezo kwamba wasiwasi wakatiliana hofu wakafikiri labda kwa Amani hawezi kushinda.
Ndio.
Mimi nafikiri kwa Amani Stadium wanaweza wakapata magoli mengi tu kama walivyopata kwenye nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni wasii na niwaombe kama mwana Yanga, na kwa sababu Simba inawakilisha taifa letu, tuwaombe tu wakacheze Amani, kwa sababu Amani ni sehemu ya Tanzania. Mimi ningesikitika CAF wangewaambia hivi, nendeni mkacheze Mkwakwani Tanga, ningesema hapo kwa kweli wako watendea haki. Lakini wamewapeleka kwenye kiwanja kile kile walichochagua wenyewe kwenye nusu fainali na sela. Niwaombe Simba wakacheze mpira, wakasubiri matokeo.
Wakacheza.
Kesho tuwaone.
Waachane na ile story hapo.
Maana yake ninachoona kinachoongezeka ni nini sasa hivi? Wanategea kama mechi watacheza labda ya kesho na SB Berkane wakafungwa labda goli za kutosha, au wakafungwa tu aina yote ya magoli, maanake ndio wataanza kuweka msimamo wao kuhusu kwenda Zanzibar.
Naam.
Haitawasaidia. Haitawasaidia. Sasa hivi Simba wanachotakiwa Wahamasishe. Mimi nawakubali Simba kwenye hamasa. Ndio timu Tanzania ikiamua kuweka vibe la kujaza uwanja wanajaza. Tofauti na Yanga na ni Simba wanajitahidi sana. Mimi nafikiri sasa viongozi wa Simba na wazee wa Simba watumie busara na hekima, mawazo yao, akili zao wazipeleke Zanzibar, wahamasishe wanachama wao ambao wana usikivu mzuri, wakatie vibe kule Zanzibar. Zanzibar wakaiteke kule, mashindano yakachezeke kule, wakafanye wakashindane kule. Kutolewa ni kitu cha kawaida, huu mpira sio vita. Ukishinda umeshinda. Kwanza hatua yenyewe Simba waliofika ya fainali ni hatua kubwa sana. Lazima pale tuwapongeze. Kwa hiyo hii kiporo kilichobaki kidogo sana. Nami naamini Simba tu walienda kucheza na yule Mwarabu yule wa Acha Almasi yule wakati kwenye makundi triple.
Almasi.
Watu tukutegemea kama Simba atavuka. Akavuka. Kacheza na Constantine, kampiga. Kacheza na yule Mwarabu kampiga. Sasa hii mimi naona mwendelezo huu mzuri mwaka huu. Wasitoke mchezoni. Wasitoke mchezoni. Kwanza yule kocha ana akili sana. Kocha target yake ni kutengeneza naye CV yake. Kufika fainali kwenye kombe la shirikisho, ukikumbuka Fadlu alikuwa kocha msaidizi chini ya watu kwa alikotoka.
Ndio.
Na kule Morocco Fadlu amefanya kazi kule. Kwa hiyo Morocco anaijua vizuri sana. Na ndio maana amesema hiyo kauli kwamba hivi wanawatoa wachezaji kwenye mchezo. Yeye Fadlu kama kocha pale bado hajafanikiwa. Kufanikiwa kwa Fadlu kubeba kile kikombe cha Afrika kitampa CV heshima yake. Na ndio maana anasisitiza hilo, wasiwatoe wachezaji kwenye mchezo, kwa sababu target yake yeye kulibeba lile kombe. Akilibeba lile kombe, hata Fadlu mwenyewe pale Simba akai. Akilibeba lile kombe lenyewe, CV yake itakuwa kubwa. Kuna vilabu atamtaka. Unaona? Sasa Fadlu ni kocha mmoja ana akili. Anajitahidi kuwarudisha wachezaji kwenye mchezo na Fadlu anafanikiwa. Ukiangalia hata kwenye mechi za ligi, japokuwa tunasema Simba sijui kabebwa, sijui marefu amefanyaje, lakini target yake pointi 3 anazipata. Vipolo kavitafuna hapa, mechi kazitafuna kwenye mshirikisho, kwenye kuanzia mwanzo awali, kwenye makundi katafuna, kwenye hii, kwenye nusu katafuna, kwenye robo katafuna. Sasa ni mtu amejitahidi. Wewe angalia kwenye vilabu barani Afrika, timu zilizobaki Tanzania, Morocco, South Africa, sijui na Misri sijui ndio zilizobaki. Nchi zote 48 sio 58, tumebaki timu 4. Sasa Fadlu amejitahidi. Lakini wana Simba wanatakiwa wasikize maneno ya Fadlu kwa sababu ni maneno ya hekima. Wanamtoa mchezoni Fadlu. Wachezaji wetu hasa wale wa Kitanzania, wale wa kigeni no problem. Lakini wachezaji wetu wa Kitanzania wao nao wanaamini kwamba hivi matokeo wanaweza kuyapata kwa Mkapa, kwingine hawezi kuyapata. Wao wanaamini matokeo wanaweza kuyapata kwa Mkapa, lakini kwingine kwa wakati Simba inapata matokeo mpaka nje. Sio kwa Mkapa, nje. Kwenye vilabu, kwenye mashindano wamepata matokeo nje. Mwaka jana wamepata matokeo nje, mwaka juzi kina Enzi kina Kagere wanapata matokeo nje. Wamecheza hapa kwa nani hali wamemfunga goli moja. Wamemfunga Vita hapa, ilikuwa timu kali. Wamepata matokeo nje. Simba ameenda kumfunga Mufulira Wanderers, sio aliwafunga kule. Kwa hiyo mimi sidhani wana Simba wenyewe waangalie historia yao, wasikurupuke. Ndio maana wao wanatosheka kuona kwamba hivi kucheza fainali. Unajua hapa kuna ushindani mmoja wa kipumbavu sana.
Ndio.
Na ndio maana wakati fulani yani kwa Simba na Yanga, Yanga walitarajia, waliamini kwamba rekodi yao isivunjwe na Simba. Yani ndio ushabiki wetu upo wa Kitanzania. Hata mimi nilikuwa napenda hivyo, Simba wasivunje rekodi yetu ya kuvaa sisi medali. Kwa hiyo Simba wameivunja, maka washafika medali watavaa kwa vyovyote. Wanachopambania sasa kulichukua kombe. Lakini ukiangalia Simba wenyewe kama Simba, kipindi hichi ambacho kimebakia wamemla ng'ombe mzima, umebakia mkia. Ni kuwa patient tu. Kumsikiliza kocha, hasa wachezaji kumsikiliza kocha. Wamsikilize kocha wao kabisa ili warudishe. Kesho wana kazi kubwa sana. Hii tafrani iliyotokea juzi jana mpaka leo inaendelea kwenye mitandao, wachezaji wana simu kule wanaona. Unaona? Alafu wanakurupuka. Unakumbuka hata ile mechi ya dabi ilivyoahirishwa kipindi kile? Si mmoja tu wa kiongozi Magoli alikurupuka akasema maneno makali nini na nini, akaweka misimamo, usiku wa manane katoka barua, kambi kavunjwa haraka haraka. Sasa wasifanye hivyo. Yale ni mashindano makubwa. Simba ishajitengeneza sasa hivi wanasema barani Afrika ya 4. Kama umekuwa barani Afrika wa 4, hivi viwanja wakwambie nenda wapi unacheza tu. Sasa ukubwa wako utauona wapi?
Ndio.
Ukubwa wako ni tuone kwa Mkapa tu. Kule kwenye kumwaga chumvi nini ndio tuamini hivyo.
Sisi tunaamini wachezaji wa Simba wanacheza, wanashinda kwa nguvu zao, kocha akiwasaidia mbinu za mpira, sio kwa ushirikina. Ushirikina haufanyi kazi yoyote pale. Hakuna ushirikina pale unaofanya. Tungekuwa sisi ni washirikina, tungeshachukua kombe la Afrika. Au sisi Afrika hapa tungechukua World Cup. Kwa sababu nchi za Afrika ndio zinaongoza kwa ushirikina. Basi tungechukua World Cup. Tunaenda huko Nigeria, wapi, Ghana wanaenda, tunakwenda tunatolewa, wanachukua wazungu. Kwa hiyo mimi niwaombe Simba wafanye fadwa na akili kama sivyo.
Bwana, hayo ni maneno ya mzee George akimaliza kwa staili kama hiyo, akiwasaa Simba kwamba wanahitajika kukubaliana na kile kitu ambacho walikichagua wao mara ya kwanza ilivyokuwa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch kucheza uwanja wa New.